Yes bana, karibu mwanamichezo kupitia Cawabe Media, sehemu pekee ambapo unapata tondoti ya kinifu wa taarifa mbalimbali za kisports. Nikiwa na Ernest Singano, mchambuzi wa zamu leo hii kupitia Cawabe Sports. Nahodha wako ni mimi Rama Hamdan Finest mjini sina shamba. Pale Instagram unanipata kama Rama KG. Ernest Singano anapatikana hivyo, Ernest Singano Instagram, Facebook na mitandao yake yote ya kijamii. Kaka Singano, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo vizuri kabisa, nimeamka salama.
Ndio.
Mtaji mkubwa ni afya. Alhamisi fulani hivi nzuri kabisa.
Alhamis tulivu. Na kubwa zaidi ni mechi za klabu bingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya Al Ahly siku ya kesho Ijumaa, lakini pia Simba Sports Club akienda kumface Esperance de Tunis kule Tunisia, timu zote zikiwa ugenini. Tuzungumzie kinaga ubaga ubora wa Simba kwa hivi sasa, namna ambavyo wamesajili Lebasa na wengine wengi ambao wameingizwa kundini, ubora wao na kikosi cha Esperance de Tunis, unaiona Simba ikienda kuiwakilisha vyema taifa la Tanzania kwa upande huo, kwa maana ya Champions League na kufanya vizuri?
Well, kwa namna ambavyo Simba imekuwa ina marekebisho haswa kwenye hiki kipindi cha usajili, natumai mwalimu Steven Barker anaenda kukutana na miongoni mwa kipimo sahihi kwa upande wake tangu aanze kazi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes.
Yaani ni miongoni mwa kipimo sahihi cha pili ambacho anaenda kukutana nacho, sababu tunaweza tukasema Azam FC ilikuwa pia ni mechi ambayo ilienda kumpa kashikashi sana mwalimu Steve Barker, lakini dhidi ya Esperance de Tunisia ni kipimo ambacho ama ni changamoto kubwa ambayo anaenda kukutana nayo mwalimu Steven Barker ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuwa na matumaini na Simba kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tunaweza tukasema ni miongoni mwa asilimia chache sana, ama ni miongoni mwa mtu ambaye hatakuwa hajakamilika kama mwanadamu kuipa Simba asilimia kubwa sana kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika haswa.
Ashaikatia tamaa.
Yani ndio maana nikatumia atakuwa ni mwanadamu ambaye hajakamilika kumpa Simba asilimia kubwa kufuzu hii ama kufanya vizuri kwenye hatua za hii hatua ya kimataifa.
Ya group stage.
Lakini kila mwanadamu ambaye amekamilika hauwezi ukakaa kwenye maiki ukasema kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambayo tunategemea kufanya makubwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapana. Kwa hiyo hii yote imekuja kwa sababu gani? Angalia performance ya Simba imekuwa ni performance ya in and out. Leo atashinda, kesho atatoa sare, kesho kutwa atafungwa, na hiyo ndio imekuwa performance ya Simba. Sasa hii leo anaenda kukutana na Esperance de Tunisia ambaye ni miongoni mwa timu ambayo imeshajitengenezea mazingira mazuri kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo unavyowatazama Esperance de Tunisia, wapo nafasi ya pili kwenye msimamo, wapo nafasi ya pili of course, kwenye msimamo wa kundi ulivyo, nafasi ya kwanza akiwa anaongoza Petro Atletico de Luanda.
Yes, alama 4. Msimamo wa kundi, yes. Petro.
Kwa hiyo ndio maana nikatumia hiyo kauli. Well, japokuwa ukizitazama mechi za Esperance de Tunisia Rama, utaona kabisa kwamba walikuwa ni Esperance de Tunisia ambao walikuwa na mashaka mashaka, kwa sababu hata performance yao imekuwa si ile ambayo imefahamika. Utaangalia mechi ya kwanza walitoa sare, mechi ya pili wakashinda.
Of course. Wakapata ushindi ya.
Kwa hiyo wakawa na alama 4. Kwa hiyo kwangu mimi Simba anaenda kukutana na mechi ngumu sana. Esperance de Tunisia si kilele mama, si mechi ya kitoto, na hii Simba ambayo tunaitazama.
Ukitizama sasa Simba ambayo ilicheza zile mechi mbili ikiwa haina bahati niseme hivyo ama haina kiwango bora. Mechi dhidi ya Stade Malien de Bamako walipoteza, mechi ya Petro nyumbani wakapoteza.
Of course.
Simba imefanya addition, imeongeza wachezaji wengine kundini, wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini pia uwepo wa Steve Barker. Unaona sasa Simba ikiwa inakwenda kubadilika kwa namna gani na inakwenda kutoa kitu gani hasa ikiwa katika michezo ya ugenini. Wameongezwa kina Kibabage, Lebasa Ge na wengine wengi ambao wapo katika eneo hilo.
Kuongezeka kwa nyota ndani ya kikosi cha Simba, hatuwezi kusema kwamba inaweza ikawa ni solution ya moja kwa moja.
Sio guarantee.
Of course solution kwamba Simba anaenda kufanya vizuri kwenye huu mchezo dhidi ya Esperance de Tunisia. Hapana. Utakumbuka hao nyota ndio wameingia, wakina Nickson Kibabage, wakina Clatous Chota Chama, wakina Libasse Gueye, lakini pia Ismail Tul kwa upande wa beki, lakini pia kwa upande wa goalkeeping. Lakini hao wote pia kumekuwa kuna mjadala kwa nini hao nyota wasikamilishe usajili.
Mapema na kuanza mazoezi kwa haraka na kikosi cha Simba, kwa sababu ukiangalia nyota wengine hapo hawajafanya mazoezi na Simba, lakini pia tungepata angalau hata mechi mbili ama mechi moja kwa hao nyota ambao wameingia, hata mwalimu Steven Barker asingekuwa na kiwewe tunasema, ama asingekuwa na kazi kubwa ya kupanga kikosi kwenye huu mchezo dhidi ya Esperance de Tunisia.
Na kikosi, yes.
Lakini angalia maingizo kama Clatous Chota Chama, akina Ismail Toul, hawajapata muunganiko na hao wachezaji ambao walikuwepo Simba. Kwa hiyo ingehitajika mechi hata moja ama mbili kwa hawa nyota wapya wakina Nickson Kibabage, angalau kuwa na chemistry ya timu, tungeweza kusema well, kuna kitu kimeundwa ama kuna muunganiko umetengenezwa na mwalimu Steven Barker kuelekea katika mchezo dhidi ya Esperance de Tunisia.
Tumalize hapo na Clatous Chota Chama. Mwamba amewafikisha Simba mara kadhaa hatua robo finali.
Well.
Unauona uwezo wake tena ukiwa katika kiwango kile kile, ama tunasema kwamba Chama sio yule tena tuliomfahamu sisi. Simba usitegemee makubwa, labda ikitokea ni surprise.
Kwa Clatous Chota Chama kuna msemo unasemaga form is temporal, class is permanent. Kwa hiyo hatuwezi tukamhukumu kwenye hilo Clatous Chota Chama. Performance yake kila mmoja anaijua, anapokuwa uwanjani, utulivu wa akili yake ya mpira kwenye maamuzi sahihi ya kusema hapa nifanye nini, Clatous Chota Chama anaiko kipaji.
Ndio.
Kwa hiyo mara kadhaa Simba walifanikiwa ndani ya miaka 4 nyuma ambayo ilipita, Clatous Chota Chama alikuwa ni msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba. Angalia mechi dhidi ya Nkana Devils, maajabu ambayo anafanya Clatous Chota Chama, lakini pia angalia mechi nyingine za ligi ya mabingwa barani Afrika, usipotarajia Clatous Chota Chama anaibuka na kufanya makubwa. Kwa hiyo kwangu mimi kuelekea katika huo mchezo dhidi ya Esperance de Tunisia, Chama anaweza akatukumbusha yale ambayo alishayafanya kwenye miaka 4 ambayo ilimalizika ama kwenye miaka ambayo ilipita. Kwa hiyo tusimkatie Clatous Chota Chama ndani ya Simba, lakini pia Chama na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika tunaweza tukasema ni pete na kidole, lakini kuna namna ambavyo hata ya mashindano ya kimataifa yalimisi Clatous Chota Chama. Tunaweza tukasema ama tunaweza tukatumia hiyo kauli.
Kwa namna yake.
Kwa hiyo tunaweza tukasema Simba ya kimataifa ikiwa na Clatous Chota Chama inaenda kurejea ikiwa mechi dhidi ya Esperance de Tunisia.
Sasa bana, tuhame hapo, lakini pia siku ya kesho Ijumaa tulivu kabisa, siku ya biriani, lakini pia Young Africans wanashuka dimbani kule nchini Misri kuwavaa Al Ahly. Ni mchezo pia group stage. Young Africans katika msimamo wakiwa na alama zao 4, nafasi ya pili. Namba 1 Al Ahly JS Kabylie nafasi ya tatu, lakini nafasi ya mwisho yupo pale
Of course ana JS Kabylie akiwa na alama moja.
JS Kabylie akiwa na alama 0 ama 1. Wana alama 1, si ndivyo?
Akiwa na alama moja. Kwa sababu
Ni moja moja watu wawili. Wawili wana alama 4 4.
4, of course.
Sawa, tuanzie hapo. Young Africans wamefanya pia addition ama wameongeza wachezaji wapya eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo. Ubora sasa wa Young Africans ambao tunaiona kwenye ligi kuu, ubora ambao tunasema Young Africans tuliona kipindi cha mechi za mwisho za klabu bingwa na addition ambayo wameifanya. Unaona mchezo wa namna gani na miongoni mwa timu ambayo ni ngumu barani Afrika, Al Ahly?
Kwa mujibu wa swali lako Rama, kwa ukiangalia mechi ya mwisho ya Young Africans, of course walicheza na ilikuwa ni JS Kabylie, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, ambayo ilipatikana sare ya bila kufungana.
Ndio. Yes. Walikuwa ugenini.
Young Africans walikuwa ugenini well. Ukiutazama ule mchezo ule wa mwisho na ukiangalia performance ya Young Africans, tunaweza tukileti na kuelekea huu mchezo dhidi ya National Ahly, tunaweza tukasema ni Young Africans ambayo imejipata. Yani National anaenda kukutana na Young Africans ambayo imejipata.
Imejipata kwamba National Al Ahly wameingia mtumbo wa kibwengo.
Haswa ukiangalia Of course, kwa sababu na ukiangalia consistency ya Young Africans kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ukiangalia hata mashindano ya ndani, haswa pia ukiangalia maingizo mapya ambayo wameingiza Young Africans, akina Depu, akina Allan Okello, lakini pia akina Damaro, unaona kabisa ni miongoni mwa maingizo bora kabisa ya Young Africans kuelekea huu mchezo dhidi ya National Ahly.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nilivyokitazama kikosi cha Young Africans mchezo dhidi ya JS Kabylie ambao walipata sare ya bila kufungana, na wanaelekea kwenye huu mchezo wa kesho dhidi ya National Ahly, tunaweza tukasema ni Young Africans ambayo wanaweza akambulia chochote kitu pale wanaweza wakapata hata sare, lakini ukiangalia historia, Young Africans wamekuwa na historia mbovu sana wanapokuwa ugenini dhidi ya National Ahly.
Sare wanaweza wakapata pia, si ndio?
Young Africans wamekuwa na historia ambayo hawajawahi kumfunga National, lakini hawajawahi kupata hata sare wakiwa Misri. Kwa hiyo kwangu mimi Si wakati tamaa National Ahly. National ni mabingwa wa muda wote wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hakika.
Lakini miongoni pia mwa timu ambayo huwezi ukaiendea kizembe kizembe.
Timu namba moja barani Afrika. Rahisisha tu sentence.
Ni timu ya namba 1 barani Afrika, na hata unapokutana nayo katika michuano ya mabingwa barani Afrika, natumai hata Young Africans wanawafahamu vizuri. Ni miongoni mwa timu ambayo unatakiwa kwenda na discipline kubwa sana.
Hapo hapo. Tahadhari Yanga waiweke sehemu gani? Kwenye kuzuia, kwa maana wasitaki kupishana na Al Ahly ama Young Africans na wenyewe waweke ugumu kama wanavyofanyaga Mamelodi kwamba njoo na mimi nakuja hata kama upo kwako nifunge nikufunge.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unajua wale ni National kaka. Wakianza kukushambulia ni kama wanakudai, wakianza kukupress wanakuja kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans wanatakiwa kwenda na discipline ya kuto kupishana na National Ahly. Wawaachie wao wacheze mpira, lakini waangalie wao wana defense vipi, lakini waangalie wao wanawazuia vipi National Ahly, kuona ni kwa namna gani ambavyo wasiruhusu bao, haswa ni dakika za mapema kama tunavyojua National ama nchi nyingi za Afrika Magharibi. Namna ambavyo wakianza kukushambulia ni namna ambavyo wanataka wapate bao kwa kipindi kwa dakika za haraka. Ile pressing ambayo wataanza kushambulia inakuwa ni pressing ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kwangu mimi kwa National Ahly watamshambulia nadhani, lakini sio nadhani, ndivyo ambavyo itakuwa. Watamshambulia sana Young Africans na watampress sana Young Africans. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya Young Africans ni kuwa na discipline ya kuwazuia National Ahly, sio kupishana nao kwamba wewe njoo na mimi nije. Hapana, Young Africans tunaweza kushuhudia bala jingine. Kwa hiyo kwangu mimi nina imani kubwa sana na Young Africans, hasa kwenye haya maingizo mapya ambayo wameingiza wakina Allan Okello watasaidia sana Young Africans, lakini yupo Pacome Zouzoua, yupo Depo, lakini ya katikati ya uwanja yupo Damaro. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans wakienda na discipline, wakienda kumheshimu National Ahly, wanaweza wakafanikiwa na kupata chochote kitu, lakini wasipomheshimu National basi tunaweza tukashuhudia balaa jingine.
Bana, hizo ni kauli za Ernest Singano, mchambuzi wa zamu, akizungumza hivyo kama Young Africans wakiweza kuwaheshimu Al Ahly huenda wakaambulia chochote kitu, lakini wakitaka kuleta ubabe yatakayowakuta ni wao wenyewe na Mungu wao. Bana, sisi tumemaliza asubuhi ya leo kupitia Cawabe Sports, na wadha wako nilikuwa ni mimi Rama Handani Finest mjini sina shamba. Pale Instagram anipata kama Rama KG. Nikilikuwa na mchambuzi wa zamu Ernest Singano, pia Instagram anapatikana hivyo. Cha kukusi zaidi, endelea kuikumbatia sanjari kabisa Cawabe Media kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Exclusive interviews za kimataifa zinapatikana pia hapo Cawabe Media. Shukrani sana and bye bye.